Haleluya. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo amempa babangu wa kiroho Prophet Edd Branson siku ya leo kufanyika kuwa baba kwangu. Father's Day tutafanya kitu kwa ajili ya babangu, si ndio? We shall do something for my spiritual father. It is Father's Day. Amen. As a church, kama kanisa la Tanzania ambalo lina appreciate the anointing ambayo ameibeba. So we are going to do that. Amen. Pia napenda kumshukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya neno zuri ambalo limetoka mahali hapa mchana wa leo, asubuhi ya leo. Yote ni heri mbele za Mungu. I hope umepata kitu. Namshukuru Mungu kwa ajili yako ambao umeweza kufika mahali hapa, kwa sababu bila wewe ibada haiwezi kufanyika. So naomba ujipigie makofi tafadhali. Pia namshukuru Mungu kwa ajili yangu mimi mwenyewe kuwa baraka kwako. Naomba unipigie makofi tafadhali. Na mara ya mwisho kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wake mahali hapa. Natambua uwepo wake. The Lord is here and is with us. Yuko pamoja nasi. Amen. So hapo ulipo, kama una ushuhuda, ni wakati mzuri wa kutoa ushuhuda. Kama una neno la kumbariki Mungu, naomba karibu. Binti yangu ana ushuhuda, karibu. Ongea na sisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yetu wote hapa. Napenda kumshukuru Mungu pia kwa kunibariki na a marvelous spiritual father. Happy Father's Day, Dad.
Amen. Amen.
On to the point, na shuhuda mbili. Shuhuda ya kwanza ni napenda kuconnect shuhuda zangu kwa sababu huwa napenda kutembea na prophecy zangu. So in the beginning of the year,
Mwanzo wa mwaka, ongea Kiswahili.
mwanzo wa mwaka, my spiritual father aliprophesy, alinipa prophecy kwamba mwaka huu Mungu anaenda kuniheshimisha, anaenda kunifanya kuwa an icon in my country. Lakini pia akaprophesy kwamba aliprophesy mambo mengi kuhusu prosperity na nini na nini. Kwa hiyo akagusia kitu kimoja cha financial freedom kwamba kinaenda kutokea, waliokuwepo walisikia. Alafu tunatembea tena tukaenda mpaka ile siku ambayo
Financial freedom kwa Kiswahili ni
uhuru wa kifedha.
kwamba wewe utakuwa na uhuru wa kifedha, hautomtegemea sana mtu.
Yes. Aya, tukaenda ile siku ambayo kwa neema ya Mungu tulipata nafasi ya kwenda heaven.
Ndio. Tuendelee binti yangu.
Mungu akatoa reward na mimi nikapata
Thawabu.
thawabu yangu. Kwa hiyo nikawa bado natembea in prosperity. Wanaojua thawabu yangu wanajua. Alafu tukatembea juzi, kama kuna mtu anakumbuka, kama mwezi mmoja uliopita tulikuwa tunafunga ibada. Dada akaniambia kwamba Karin, Mungu amesema analeta finances, anakubariki uchumi, kama kuna mtu anakumbuka. So niliamini, kama kawaida nikaichukua nikaibeba, na nimeshakwambia natembea na prophecy zangu zote. Kwa hiyo nikaendelea nikaiongezea pale juu, nikaendelea kutembea nayo. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi kama consultant. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi sehemu mbalimbali, lakini maisha yalikuwa siyaelewi kwa sababu nimefanya kazi sana, najitoa, najituma, lakini hamna mkataba wanaochora. Nimelalamika sana, yani nimelalamika sana. Mwisho wa siku nikaamua tu kuacha, yani nikaachana na hiyo kampuni ambayo mimi mwenyewe ni one of the founders. Nikaiachana nao, nikawa natembea na ile prophecy yangu ya New York. Nilijua naondoka tena, kwa hiyo nikasema fresh tu. Nikasema naondoka. Sasa corona ilipotokea, safari yangu ya New York ikawa delayed, ndio
Kuna safari ya New York.
yeah.
Okay.
Safari ya New York ni safari ya, ningependa kusema dad kidogo. Ni safari ambayo nilipewa kwenye madhabahu hapa.
Sawa.
Kwa hiyo wewe ambaye umekaa hapo kwenye hicho kiti, nakwambia hivi, take it from me. Hauko sehemu ambayo sio sawa. Yaani upo mahali penyewe, yaani umepatia. Just imagine, Dad aliongea kama leo. Kama leo, yani sina habari, sina nini, sina nini. Kama leo alinipa huo unabii wa kwenda kufanya kazi UN headquarters New York leo. Tena hata akugusia kwamba ni headquarters ni nini.
Kesho yake jioni nimekaa chumbani kwangu napokea email ya interview. Kasema leo, kesho yake nikapokea email ya interview
Ya kampuni gani?
ya United Nations Headquarters, New York, Marekani. Hiki sio kitu ambacho mtu yote anaweza akakipata. Kwa hiyo nataka nikutie moyo, yanawezekana, lakini pia ndio hivyo, corona New York hajafungua mji, ila akifungua mji naondoka zangu. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa wakati nasubiria haya mambo yote yatulie, nikaona bora in the meantime nitafute kitu cha kufanya. Kwa hiyo dad, hiyo nayo kwenye kitu cha kufanya sikutafuta, Mungu ananiona.
Ndio.
Dad aliprofesai hiyo siku mwanzo wa mwaka, akasema hivi, kampuni zitakupigia simu mpaka utachanganyikiwa, yani utakuwa high on demand mpaka utakuwa hivi. Kwa hiyo hata hiyo sikutafuta, nikashangaa tu nimepigiwa simu, nikaambiwa nije, kila siku nalazimishwa, nikaambiwa niende, nikaenda, nikaanza hiyo sehemu nyingine. Kwa hiyo huku hiyo sehemu ambayo walikuwa hawanipi mkataba nikaachana nao. Sasa baada ya dad kunipa hiyo nani ya finance, bosi wangu tulikuwa hata tuongei kipindi kile nimeenda Nairobi, sijui nini, tulikuwa tuongei chochote. Bosi wangu akaanza kuniongelesha nini hivyo kidogo, nikawa kama na hasira naye kwa sababu I've done a lot yani in that place. Hivyo nikawa simpi the space ambayo anataka, nika ignore. Nimeenda, napenda kushuhudia kwamba hiyo kampuni ambayo ilikuwa inanizungusha na nimefanya kazi sana, wameniita last week wakanipa mkataba na niliusign Thursday, Niliusign Thursday nikautuma, na leo wamenitumia email ya approval. Kwa hiyo napenda sana kumshukuru Mungu kwa sababu nimesign mkataba mwingine tena wakati nasubiria hichi kipindi cha corona kabla sijaondoka kwenda New York. So the Lord Jesus is glorious and wonderful, and Mungu anaposema kwamba nitabariki uchumi wako, it is true. Pokea nabii ili upokee thawabu ambayo nabii anatembea nayo. Ukija hapa, fungua moyo wako, msikilize dada anachosema, maisha yako yatabadilika. Na mimi naamini kabisa this is just the beginning. Yani tena mark this day, kabla sijaondoka New York, there is something big about my finances nitakachokuja ku testify hapa mbele yenu. Ushuhuda wangu wa pili na mwisho kwenda haraka haraka. Ushuhuda wangu wa pili ni kuhusu vazi la kinabii ambalo nililipokea. Nilipokea kwa moyo wote, nikapewa maelekezo nikafuata, na napenda tu kumshukuru Mungu na kuambia especially watu ambao labda wamekuja labda wanaona ngoja tu nikajaribu nione kama ukweli sijui nini. It is true. It is true. Nilipokea hilo vazi nikapewa maelekezo ya kufanya, na dada akasema kwamba nitapata confirmation, na hiyo confirmation nimeipata. Siwezi nikashare huo ushuhuda kwa sababu nataka my walk with the Lord iwe a little bit private sasa hivi. Kwa hiyo siwezi. Nataka tu nikwambie kwamba it is true. Yaani ni vitu unaviona kwenye spiritual afu vinakuja vinatokea kwenye physical. Kwa hiyo it is true. I glorify God for this altar. I glorify God for my spiritual father, and I glorify God for you all and these countless testimonies ambazo tunaziona katika madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Shangilia Mungu kwa ajili yake tafadhali. Safi.